Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali pote unatusikiliza upo salama kabisa. Leo tutakwenda kufanyizia uchambuzi wimbo wa Kumbe Ndivyo Ulivyo, wimbo wa ndugu Heri wa Heri au wakiroho toka Marekani.
Sifa heshima upewe Mungu muumba mbingu na nchi, maana akili zako zina tofauti.
Na wimbo huu hajaimba peke yake, ameshirikisha wasanii wawili akiwemo Jems Yanguvu pamoja na ndugu Blaze. Wote nafikiri wote ni wa Marekani hapa. So wimbo umetoka takriban wiki mbili hivi sasa hivi, upo kwenye YouTube. Kama hujaangalia wimbo huu, tafadhali ningekualika uweze kutembelea page aidha YouTube channel ya ndugu wakiroho, uende kuangalia kazi hii ambaye amesema Kumbe Ndivyo Ulivyo. Na mimi nimetaka tufanye uchambuzi kidogo na nyinyi mashabiki ambao mnatusikiliza kupitia Masifa Entertainment, tuweze kuangalia kipi kimefanyika humu kwenye wimbo huu, kipi kizuri na kipi hakijakuwa kizuri. Mimi kwanza, kama ulikuwa ujui, wakiroho aliwahi kutrend na wimbo wake huu hapa ambao unaitwa Corona. Anasema nakataa Corona. Huu ni wimbo ambao umetrend sana, watu waliongea mambo mengi kuhusu yeye, na mimi amenifanyizia kama surprise na kitu ambacho nilikuwa sitegemei sana kwenye kazi hii ambaye ya Kumbe Ndivyo Ulivyo. Kazi ya Kumbe Ndivyo Ulivyo na kazi ya Corona, ukiangalia kuna utofauti mkubwa sana. Ukiangalia video, ukiangalia uimbaji, studio, kila kitu. Nakataa Corona, watu walisema sana kwamba Heri wakiroho kama yeye aache kuimba kabisa, yeye sio msanii, lakini alikuwa na mengi ambayo aliongea na alijaribu kuelewesha watu kitu gani alitaka kukisema kupitia wimbo wa Corona. Lakini leo hatutaongelea sana kuhusu wimbo wa Corona, lakini ukitaka kusikiliza wimbo wa Corona pia unaweza kwenda kwenye YouTube channel ya Wakiroho au ukiandika Nakataa Corona by Wakiroho Heri, utakwenda kuona wimbo huo Nakataa Corona pia. Lakini wimbo wake sasa hivi ambao una trend au wimbo ambao uko kabisa ndo una bado na wiki kama mbili tu ni Kumbe Ndivyo Ulivyo. So Kumbe Ndivyo Ulivyo ni wimbo wa ndugu Heri wa Heri au Wakiroho. Amewashirikisha wasanii wawili akiwemo Jems Yanguvu. Mimi kwanza nilivyosikia amefanya kazi na Jems Yanguvu, nilisema hivyo itakuwa ni kazi nzuri, kwa sababu ukiangalia Jems Yanguvu ni msanii kama ni mimi namchukua kama msanii number 1 ambaye anatumika vizuri kupitia YouTube, kwenye watu kumfuatilizia. Ndo msanii pekee anayefuatiliwa na watu wengi kupitia YouTube. Huyo ndugu James, ndugu Jems Yanguvu. Sasa nikasema hivi kama amemshirikisha itamboost, lakini kitu ambacho nimekiona kama sio, sijakiona sio vibaya, lakini ikaonekana kwenye wimbo waliimba watu watatu, so ikawapatia kila mtu nafasi ndogo ndogo, ambaye James ameimba wa mwisho kwenye wimbo huu, ameimba kama wa mwisho. Ndugu Heri wa Heri mwenyewe kama mwenye wimbo ameimba kama dakika mbili, takriban kama dakika mbili hivi na sekunde kama 20 na 25 ndo ameziimba kwenye wimbo huu. Sasa mimi nimependa wimbo, story ya wimbo amejaribu kuonyesha Mungu ndivyo alivyo, ametoa watu Afrika. Ukimwangalia kwenye begi yake ya OEM inaonyesha kwamba anatoka ana sehemu, I mean, ni mkimbizi, kwa sababu wengi ambao wanakuja na begi kama zile za OEM ni wakimbizi, wanatoka nchi tofauti wanakuja kwenye nchi nyingine, na ndo maana ndo sababu ukiangalia kwenye wimbo huu umeanza na ndege ndo inaonekana, yani inaonyesha kama watu wanasafiri, japokuwa airport yake na kusafiri kwake hatujaona kama mtu anasafiri bila mabagi. Yeye amesafiri tu na ile bagi la OEM. Hicho ni kitu kile nimegundua, na ukiangalia vizuri kwenye video samahani, ukiangalia vizuri kwenye video utaona kwenye bagi ya OEM imeandikwa kama mwaka wa 2020, 2019 na sasa hivi tuko 2009, 2021. So na ukiangalia ndugu Heri wa Heri wakati alikuja Marekani sio 2019, ni before ya hiyo 2019. Hayo ni mambo yenye sisi kama wachambuzi tumejaribu kuwaangalia, na hiyo director naye alitakiwa aangalie vitu kama hivyo vinaweza vikaleta sura gani, watu wataichukuliaje. Sisi kama tunavyochambua inabidi tuangalie kile kizuri na kibaya, lakini vitu vyote ni vizuri, video nzuri, video imetulia. Na kitu cha kumalizia na kama ushauri hata kwa wasanii wengine unaweza ukaichukua kama wataona ni ya maana. Wakati unashirikisha msanii mkubwa kama ndugu wa kiroho amemshirikisha Bwana Jems Yanguvu, ilitakiwa achukue Jems Yanguvu apande kwenye mgongo wa Jems Yanguvu, yani wimbo wake utembee na ile nani ya ile nafasi ya Jems Yanguvu iweze kufanya wimbo wake uwe mkubwa. Lakini nimeona kama akumpatia Jems Yanguvu nafasi ya kufanya wimbo wake uweze kujulikana zaidi, uende mbali, kwa sababu ndo maana ya kolabo, kufanya kolabo na mtu huyu maarufu ili aweze kuboost kazi yangu au kazi ya Mungu iweze kujulikana zaidi na watu wale ambao wanamfuatilia Jems Yanguvu, kwa sababu ndo msanii pekee anayeongoza kwa viewers. Tuwe wa kweli, ndo msanii pekee Marekani anayeongoza kwa viewers, na wasanii ambao wanaimba hizi nyimbo zingine yeye ndo anaongoza kwa viewers. Sasa ukiimba naye unapaswa kutumia nafasi ile kusema seme hii ndo nafasi na mimi napaswa nikamate ili ni aniboost. Ukiangalia hii ni kitu kingine. Ukiangalia ndugu Jems Yanguvu kwenye YouTube ana kama subscribe kama takriban kama 3000 kama sijaangalia, lakini ni wengi kuzidi ndugu James, kuzidi wa kiroho. Ni kwa nini? Okay, ni collabo. Ni kwa nini usiseme okay, hii ni ya kwangu, wimbo ni wa kwangu na kila mtu anajua ni wimbo wa kiroho, lakini wimbo wangu kufuatana na the way wewe kazi zako zinatembea kwenye nani, mimi naomba kazi hii tuweze kuitia kwenye YouTube ya kwako. Haya, hii sijawahi kuyaona kwenye wasanii wetu zaidi. Ukiangalia hawaoni, wanaona tu kila mtu anakuwa na YouTube ya kwake, na gisi watu wanakuwa wanadanganyana, YouTube inalipa, YouTube sijui hivi na hivi. Kweli inawezekana inalipa, lakini hatujui. So hiyo ni kitu kimoja kile ningetaka kuambia watu, kama ni ndo wimbo wako wa kwanza na kama YouTube yako haijakuwa na watu wengi, ni vizuri kama umefanya na mtu mkubwa au kuna mtu yeyote unafikiri nikitia kazi yangu pale itakwenda itatembea zaidi. Hiyo ni nani, kwa sababu wimbo wako mmoja hata kama itakulipa haiwezi lipa pesa hata, yani haiwezi kukurudishia hata kidogo ambacho gharama ambayo umeifanya. So hayo ni machache ambayo nitaka niongee na nyinyi kwa siku ya leo. Ningekuomba kama hujaangalia video hii ya ndugu Heri wa Heri Aiza wa Kiroho, tafadhali nenda kwenye YouTube, tembelea YouTube ya kwake, andika wa Kiroho Heri, utakwenda kuona ukianza